Michezo popote pale ulipo, mbele yako ni James wa mnyama Simba Sports Club. James, hongera kwanza kwa matokeo ya jana 2-2, Kibisawala kambani pamoja na Ture. Hongera sana na pongezi kwa mnyama.
Bwana, asante sana. Kwanza nijitambulishe, mimi naitwa James Jackson, afisa habari wa tawi la Simba Hatari kutoka Makabi kwa mtaalamu King Vuvuzela. Kwanza napokea pongezi kwa sababu ni pointi tatu muhimu sana ambazo zina vitu vingi vya muhimu ndani yake. Pointi tatu muhimu, wachezaji muhimu wamefunga. Unajua ni mechi yetu ya kwanza ambayo ukizingatia kwenye mzunguko wa ligi kwenye misimu ambayo inapitaga mara zote unamuonaga hizi mechi za kanda ya Ziwa Simba huwa anakwenda kuzicheza katikati ambapo ligi inakuwa imeshaendelea kwenye mzunguko mkubwa, lakini mwaka huu mizunguko yetu ya kwanza tumeanzia mechi ugenini na ni kanda ya Ziwa, na ndizo mechi ambazo ngumu sana, wakati mwingine huwa zinakuwa ndio kipimo sahihi cha sisi kuwa mabingwa au tunamaliza kwenye nafasi gani kwenye ligi. Kwa hiyo cha kwanza naomba niwapongeze wachezaji wangu na benchi la ufundi, wamefanya kazi ya ziada, tumepata alama tatu kama uliona, tulilazimika kucheza tukiwa pungufu, lakini kwa sababu timu ina wachezaji ambao ni very experienced na kama alivyosema semaji, sisi wachezaji wetu wote ni ma X factor. Umeona eh? Timu imepata matokeo mazuri, tumeshinda. Sasa focus yetu inaelekea ni Mwanza kwenda kucheza mechi ya Pamba Jiji. Baada ya hapo tunaelekea Singida kwenda kucheza mechi na Singida.
Umeongelea kuhusiana na wachezaji ambao ni X factor. Kuna mashabiki wanaonekana wakilalamika kwamba Jayrutty amewapiga tukio zito la kuchangia hela alafu X factor hamna.
Bwana, kwanza mimi naomba, umeniuliza swali moja la muhimu sana. Mimi naomba niwaambie kitu kimoja mashabiki wengi sana wa Simba na mashabiki wanaoipenda Simba. Unajua sisi haya mambo na haya makelele makelele sio maisha ambayo tulikuwa tumeyazoea. Haya maisha tulikuwa tunayaona upande wa pili huko. Sio, unanielewa? Simba inaendeshwa kwa weledi sana. Mimi naomba nimsihi kitu kimoja mzabuni wangu wa jezi Joseph Legasila ambaye ni Jayrutty.
Jayrutty.
Na natamani sana hii kitu imfikie. Sisi tumemwamini kwenye swala zima la jezi. No doubt jezi zake ni nzuri na sisi ndio wavaaji wa jezi. Lakini Jayrutty ameingia kwenye mkumbo mmoja mbaya sana ambao leo unasababisha mgogoro ndani ya timu na kelele ndani ya timu.
Ndio.
Kwa sababu kuna watu ambao wameamua kuwafungua midomo na kuwapa posho wapige kelele kwa kuamini kwamba yeye ana uwezo wa kuiendesha ile Simba. Ni mwana Simba chizi na mwendawazimu peke yake anaweza kumwambia Joseph Rwegasira ana pesa ya kuendesha ile timu. Tusidanganyane. Mohamed Dewji tangu 2017 anaisimamia ile timu. Sisi sote hapa wapenda mpira tulikuwa tunajua timu yetu ilikuwa ina hali gani. Pesa za kuendesha mpira sio pesa za kwenda kutengeneza jezi. Tusidanganyane. Brother, tunamheshimu sana yule jamaa. Tena tunamheshimu kweli kweli. Lakini ameingia kwenye mkumbo alafu anawatumia wale wale watu ambao mara zote wamekuwa wao ni wa kwanza kuanzisha taharuki kwenye timu. Sasa hivi hebu angalia, tumetoka Ngorongoro, tumekuja kwenye hamasa ya wiki ya Simba Day, tunapambana timu iseto irudi kwenye njia. Toka Ngorongoro tumerudi, tumekuja tumechangia damu, tumetoka tumekwenda tumeanza wiki ya hamasa, siku tatu zile za hamasa kuelekea Simba Day. Timu ni ile ile, wachezaji ni wale wale. Mimi naomba niseme hiki kitu kwa mashabiki wenzangu wote wanaoipenda Simba. Inawezekana tukawa tunatafuta tatizo liko wapi, lakini hatujui. Mimi nataka nikwambie tatizo liko wapi. Kuna hao ndugu zetu hao ambao wanajiita influencer. Naomba niseme kitu kuhusu hao jamaa. Mimi naamini ni wana Simba.
Influencers.
Hilo sipingi, ni wana Simba. Lakini hawa ndio watu ambao kwa sasa hivi wanasababisha shida kubwa sana kwenye timu. Kwa sababu tu wana nafasi fulani, wanapata wanasogea mbele ya maiki, wanapata nafasi ya kukaribia kwenye media, wanaongea vitu ambavyo wanajisikia. Lakini mimi haya nawalaumu viongozi wangu wa Simba. Viongozi wa Simba ndio wameruhusu hawa watu kufungua midomo yao. Sio, unanielewa?
Kivipi?
Wao ndio wamewapa nguvu hawa watu, kwa sababu kama unakumbuka kuna nyakati hawa hawa influencer unawaona sasa hivi wanaongea ongea ovyo. Ndio hawa hawa kuna wakati waliwahi kuita press, wakamtukana sana Mangungu, wakaongea maneno yote wakamaliza. Sio, unanielewa? Lakini ndio hawa kuna siku tena wakaonekana wako mahali wanasema Mangungu afanye nini?
Apepewe.
Apepewe.
Wakaanza kumtukana Mo.
Unanielewa? Wakaanza kumtukana Mo. Kuna mlevi mmoja nikamsikia siku hiyo anasema kwamba sijui eti anampa Mo masaa 24. Unamwangalia mtu ambaye unamuona yeye mwenyewe ni jobless, hana kazi mjini ya kufanya. Lakini leo anakuja anakwambia, anasogea kwenye media anasema Mohamed Dewji tunampa masaa 24 aondoke Simba. Huo ni uendawazimu wa daraja la kiwango gani? Kwa hiyo hizi lawama mimi nazipeleka moja kwa moja kwa viongozi, na kama wananisikia viongozi wangu, watu wa kwanza wanatakiwa kuzibwa midomo ni hao watu wanajiita influencer. Hatukutakiwa kuwapa hao watu nguvu kwenye klabu. Unaona sisi, mimi nimwambie kitu kimoja Jayrutty, sisi ndo wanunuaji wa hizo jezi Na sio hao machawa ambao yeye anawachukua kutembea nao huko mikoani. Mimi naweza kuwaita machawa kwa sababu wale wamekosa heshima, wameshindwa kujiheshimu, hawajali hisia za watu wengine. Unaona hii timu inapofungwa brother, kuna watu maisha yao yanapotea. Umenielewa? Sasa kwa nini ujinga wako wewe na njaa yako wewe ipelekee wewe kwenda kuongea vitu ambavyo unajua vinasababisha mmomonyoko kwenye timu? Tumetoka Zanzibar, tumepoteza mechi, mtu anakuja anatuma message kwenye magrupu, twendeni tuandamane. Ile ni klabu, sio chama cha siasa. Sisi sio CCM na Chadema. Ile ni klabu ya Simba. Ile klabu ambayo inaongozwa kwa misingi ambayo imeimarika tangu zamani. Viongozi kuna mlango waliofungua wao wenyewe. Na mojawapo ya mtu aliyofungua huu mlango ni Murtaza Mangungu, kwa sababu hawa watu kuna wakati waliwahi kuita press na wakamponda sana. Lakini kuna nyakati kawaita Dodoma, sijui alienda kuwapa nini, hao hao wakarudi wakasema Mangungu afanye nini? Apepewe. Leo hii tumekuwa na migogoro kwenye klabu ambayo inasababisha shida. Haya maneno tunayoongea, kuna wakati unakuta mtu anakaa anatukana wachezaji, wale ni binadamu na yale maneno yanawafanya nini? Yanawafikia. Yanapowafikia yanawaathiri kisaikolojia. Wachezaji wanakwenda kucheza kwenye mechi akiwa anakumbuka yale maneno mlomfanya nini? Mlomwambia. Kama unakumbuka Libasse wakati anafika nchi hii kwa mara ya kwanza akiwa na muda mdogo sana, sawa? Kuna zile boxer kama unakumbuka ambazo wanavaa wachezaji wakubwa sana, yakatokea maneno mengi sana, lakini mechi yake ya kwanza Libasse anafunga goli, alionyesha hiyo ishara pale Meja Jenerali. Jiulize mchezaji alikuwa na miezi mingapi tangu akiwa Tanzania? Alikuwa na muda mdogo sana. Maana yake yale maneno yalimfikia na baadaye akaonyesha kwamba mimi sio mshirikina, ila ni Mungu pekee yake ndo anasababisha na kuwa na nini na kuwa na uwezo. Mimi naomba niwaambie mashabiki wote ambao wanaitakia mema Simba kama mimi ambavyo naitakia mema timu yangu, Joseph Rwegasira hana uwezo, hana hela ya kuiendesha Simba Sports Club. Tusidanganyane. Na kama tunataka kulia, basi awepo mjinga aingie kwenye huo mkumbo. Yule ni mzabuni wa vifaa, anatengeneza jezi nzuri, no doubt, ahadi zake alizoziahidi, lakini isiwe sababu ya yeye kuingia kwenye mkumbo wa kuja kuvuruga amani ya timu. Amepita hapa mtu alikuwa anaitwa nani? Fred Vunjabei. Uliwahi kuona biashara kama hizi? Amepita mtu alikuwa anaitwa nani? Sandaland. Uliona biashara kama hizi? Lakini huyu amekuja kuwa sosi ya matatizo makubwa sana, kwa sababu anachukua wale watu ambao wanapanua panua midomo ovyo kwenye klabu, ambao wao wapo kwenye klabu kwa kuangalia maslahi yao. Nikwambie kitu, kuna watu wapo Simba kwa sababu ya maslahi yao. Simba ikifungwa, Simba ikipata matokeo, wao hakuna hasara, wanafanya nini? Wanapata, kwa sababu jezi wale wanavaa bure, mikoani wanapelekwa bure, sehemu za kulala wanalala bure, na ndio maana wanashindwa kujishikilia, wanaamua kulopoka vitu ambavyo havina maana. Umenielewa? Nimewaona sasa hivi wanaungana kuja kukemea watu ambao wanawaambia ukweli. Mimi naongezeka kwenye kundi la kuwa na vita na hawa watu. Hawa watu ndio wanatusababishia sisi shida kubwa sana kwenye timu. Sasa ni nini nataka kuambia? Nataka kuambia kitu kimoja. Sisi ni mashabiki wa Simba Sports Club. Kila mmoja anajua kwamba hii timu inapokuwa inafanya vizuri, amani ya watu inapatikana kwa kiwango gani. Hatuko tayari kundi la watu wachache ambao wana njaa, ambao hawawezi kutafuta kazi za kufanya wakaingiza kipato cha kuwafanya wakaifuata timu bila kumsemea mtu mwingine kitu chochote. Mimi unaona, mimi siko upande wa Mohamed Dewji, siko upande wa Murtaza Mangungu, siko upande wa Magori, siko upande wowote, kwa sababu mimi ni shabiki wa Simba. Ninachohitaji mimi, nahitaji timu yangu ifanye vizuri tu. Sasa ninapoona mtu yote ambaye hana akili anaamua kupanua mdomo wake kwa sababu ya maslahi ya tumbo lake, anaamua kuona furaha za watu wengine zinaharibika, mimi siwezi kuwa tayari kusapoti kitu kama hicho. Tuungane wote kwa pamoja, mashabiki wa Simba ambao tunachukia huu ujinga, tutokomeze hili kundi la hawa watu wanajiita machawa na influencer. Tusipotokomeza kundi la hawa watu, mmomonyoko kwenye timu bado utaendelea kuwa mkubwa sana, kwa sababu hawa inawezekana ndio hawa wanatumika na upande wa pili. Umeelewa? Mimi naomba niseme kitu kimoja, wako watu na tunawaheshimu sana, umeelewa? Lakini wamefika hatua sifa zao na michango yao kwenye klabu imepotea, kwa sababu kuna sehemu wanaonekana kwenye matukio na watu ambao sisi tunajua kabisa hawa sisi ni mahasimu wetu kwenye hii ligi. Wewe unakwendaje kuonekana kule kwenye shughuli zao? Yuko mtu anaitwa Mzee Saidi, kila siku ukimwona yeye anabwataga tu, hana kitu cha maana cha kuongea. Haya, muulize hapo hapo KMC, nauli si 700 800, muulize lini amewahi kuja kuiona timu. Lakini kwenye event za Yanga ukimwona anaalikwa anakwenda. Wewe ni shabiki wa design gani? Mimi nikuulize wewe, Mzee Magoma si unamfahamu? Ulishawahi kumuona Mzee Magoma kwenye event za Simba? Hata mara moja ulishawahi kuona? Anaisema timu yake haisemi? Sasa unaweza ukaniambia yule ni shabiki ambaye ana mapenzi mema na timu yake au hana? Ana mapenzi mema na timu yake kwa sababu anaongea vitu, lakini bado huwezi kumuona ana njaa ya kwenda kwenye event za Simba ya aina yoyote. Hajawahi kuonekana yule mzee na hakuna kamera imewahi kumnasa. Lakini angalia watu wanaotoka upande wetu.
Viongozi wangu naomba walirekebishe hili. Wao ndio waliofungua mwanya wa hawa watu kuwa na midomo. Kama wao wasingewafungulia mwanya, hawa watu wasingekuwa na midomo. Angalia kule upande wa pili, wale influencer ikionekana unafungua fungua mdomo wako ovyo, unafuatwa mara moja, unaambiwa kaa pembeni, kwa sababu hii timu sio ya mtu mmoja. Umeelewa? Kwa nini watu wote, kundi la watu 150 wao wanakuzungumzia ni nyinyi, wanakutoeni kasoro, mkigundua mkiona hivyo, maana yake nyinyi kuna shida mnayo mahali.
Wewe unahisi Bwana James kwamba kuna kitu ambacho kinafanyika nyuma ya Simba ambao unaona kama haendi sawa, yani kama vile mambo ya Simba mengi yanaenda kwa Dar es Salaam Young Africans?
Nikuulize kitu wewe mwandishi, Simba hii uliyoiona jana, si ndio Simba ya msimu ulioisha? Kuna mchezaji gani wa first 11 ameondoka? Si ndio hii timu ambayo imemaliza na vikombe viwili? Kwa nini wewe jiulize, kwa nini timu inapoelekea kwenye mechi kubwa, msimu unaanza, mimi naheshimu hilo kwa mujibu wa katiba na kwa sababu wanachama sisi ndio tulimchagua. Sasa mimi nataka nikuulize swali moja. Hivi ni mwenyekiti wa daraja gani ambaye wewe unajiita ndio mwenye timu yako, timu inaelekea kwenye hatua za kwenda kucheza mechi kubwa kama ile ya ngao ya jamii ambayo ndio mechi ya ufunguzi wa ligi, wewe unakwenda kuanzisha mgogoro kwenye timu? Sawa, una haki ya kuita mkutano kwa sababu wewe ni mwenyekiti. Hakukuwa na muda mwingine wa kuita mkutano kwa sababu siku ziko karibuni 40 na kwa nini usisubiri timu yako imalize kufocus na yale mambo ya msingi, imemaliza wewe ndio uitishe mikutano? Unaendaje kuitisha mkutano ambao hata hiyo secretariat ya timu haijabariki huo mkutano? Kwa sababu katiba inasema sawa, wewe ni mwenyekiti, ni haki yako kuitisha mkutano, lakini secretariat ya timu lazima ibariki huo nini? Ibariki huo mkutano. Unakwenda kuanzisha mkutano, ameenda ameita mkutano wa siri kule Mgulani JKT, wanajeshi wakamfukuza kule. Alipofukuzwa kule kakimbilia Bunju. Bunju alienda kuyafanya ndo haya unayasikia wewe, yamesababisha mgogoro kwenye timu mpaka sasa hivi timu haiko nini, haiko sawa. Mimi nataka nitoe onyo moja, tusidanganyike. TP Mazembe mpaka sasa hivi wanalia kwa sababu ya ujinga ambao waliufanya wao wenyewe. Leo hii wanajutia, timu haieleweki. Sasa na sisi mashabiki wa Simba ambao tuko tayari klabu yetu iendelee kusonga.
Umenielewa? Sijawahi kununuliwa tiketi, sijawahi kununuliwa jezi. Na ndio maana nasema mzabuni wetu wa jezi Joseph Rwegasira tunakuheshimu sana, lakini tunaomba asiingie kwenye mifumo ya klabu kwa sababu yeye sio muhusika kwenye ile klabu. Umenielewa?
Ndio.
Bodi ya wadhamini ipo inajulikana, mwenyekiti wake Magoli. Sawa eh? Mwenyekiti wa Simba anajulikana ni Murtaza nani?
Mangungu.
Murtaza Mangungu. Kama kuna mambo ya ndani ya klabu ambayo klabu kama klabu inatakiwa kuyashughulikia, brother, tunakuomba kaa pembeni, asimamie tenda yake ya jezi. Sisi ndo tunaovaa jezi. Waswahili wanasema ukimwona mtu anachora picha ya mnyama labda ng'ombe au mbwa, alafu chini anaiwekea maneno ile picha, maana yake huyo mtu hana uhakika na usanifu wa picha aliyochora. Si umenielewa? Jezi ni bora. Sisi ndo mashabiki pekee ambao nchi hii hatujawahi kuambiwa fanya hivi ndo ufanye hivi, au njoo uwanjani kuna vitumbua au kuna maandazi. Sisi tunaifuata timu kila sehemu, sisi tunanunua jezi. Tunamuomba kama anataka kuendelea kuwa pale Simba na kuendelea kutengeneza vifaa vya Simba, ajiondoe kwenye huu mlolongo wa kutumia watu ambao wapo Simba kwa maslahi yao binafsi, na anawajua na yeye ndo anawatumia. Akae pembeni na hili, tunamheshimu. Asije akafanya biashara ya jezi msimu ujao ikawa ngumu kwake. Sisi ndo tunanunua jezi, wale machawa wanunui jezi, wale wanasafirishwa bure, jezi wanapewa bure. Mimi msimu ulioisha nimenunua jezi 8 ambazo nimenunulia rafiki zangu jezi 8 kwa shilingi 45,000. Ni sawa na shilingi ngapi? Hiyo ni pesa ambayo sipewi na mtu. Mimi simjui Joseph Rwegasira, sijawahi kukutana naye, wala mimi hata Simba pale sina kiongozi yote nimewahi kupeana naye hata mkono. Lakini nipo kwa sababu mimi ni shabiki wa Simba, naipenda timu yangu, na sisi tunapambana kwenda kila sehemu kwa sababu ya timu. Si umenielewa?
James, kwa namna yoyote ile jezi uliovaa huenda umenunua kwenye kampeni ya X Factor au ulinunua kabla ya?
Mimi sikununua kwenye kampeni ya X Factor. Mimi jezi yangu ya kwanza nimenunua Ngorongoro ambayo ni jezi nyekundu. Siku ile ile ambayo jezi imezinduliwa nikanunua uzi wangu mwekundu. Niliporudi Dar es Salaam nikamalizia kununua uzi wa blue na uzi mwekundu. Umenielewa? Uzi wa blue na mweupe huu ambao unaniona nimevaa. Kwa hiyo Joseph Rwegasira, tunarudia kukuomba tena. Tunajua hauna uwezo wa kuiendesha ile klabu. Na kama yuko mtu nyuma yake anamshawishi, basi aachane na hiki kitu mara moja. Kuna maisha ya watu yanateketea hii Simba inapofungwa, Simba inapofanya vibaya, kuna maisha ya watu yanaumia. Sasa usiwe mmoja wa watu ambao wanaumiza maisha ya watu wengine kwa sababu ya maslahi yako binafsi. Tengeneza jezi zako bora, sisi mashabiki wa Simba tutanunua, tutavaa jezi. Lakini kwenye mkumbo wa kuja kutuaminisha kwamba una uwezo wa kuendesha klabu, aondokane na hiyo kitu. Sisi wote sio machizi.
Sio kila shabiki wa Simba ni mpumbavu mpumbavu. Si wengine tuna akili na tunajua timu yetu ilikotoka na mpaka iliko sasa hivi. Tunaelewa iko hapa. Sawa, mapinduzi ya mpira nchi hii yameletwa na Mohamed Dewji. Hakuna mtu mwingine yoyote, hakuna asiyejua hilo. No doubt kama kuna mapungufu yake anayo, kwa namna ambavyo si mashabiki tunalalamika, hata yeye ni binadamu anaona kwamba mashabiki wanahitaji hiki na hiki na hiki. Akae pembeni Joseph Rwegasira pamoja na watu wake. Na kama anataka biashara yake ya jezi iendelee kukua, aachane na mfumo wa kutumia wa machawa wake anaowatumia. Sisi misimu yote tunanunua jezi, hatutegemeagi promo ndo tununue jezi. Umeelewa? Kama anataka kukamata jezi feki, jeshi la polisi silipo, TAKUKURU siwapo. Awatumie hao waende wakakamate watu wanaotengeneza jezi feki. Sio kuchukua watu ambao wanazua taharuki kwenye timu kila siku, wewe ndio unawatumia hao wao. Sisi tunachokikataa ndio hicho. Kama ana uwezo wa kutafuta watu wengine atafute, asitumie wale watu ambao kila siku wao ni sababu ya kuanzisha migogoro kwenye timu. Wapo kwa sababu ya matumbo yao.
Shukrani sana Jeff.
Asante.